Hujambo na karibu pale popote ulipo, natumai ubuheri wa afya. Mtazamaji wangu, kama hujalike video hakikisha kwamba umelike, utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Mtazamaji wangu, leo nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kwa huyu anayejulikana kama Rigathi Gachagua. Alikuwa akiweza kumwattack William Samoei Arap Ruto, ameweza kurusha bombshell kwa William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Hebu sikiza.
Mimi mwenyewe nilikuwa personal assistant wa Uhuru Kenyatta miaka mingi. Akaniita, akajaribu kuniambia, nikamwambia hapana. Mimi sitaki jina ya jamii yetu iharibike, ionekane kama sisi ni watu wadanganyifu, watu ya kutumia watu vibaya. Hata kama hii mtu ni mbaya, hata kama ni mwizi, tutaketi naye vile yako, wacha tulipe deni, wacha tutimize ahadi. Uhuru Kenyatta akasema tuunge Raila mkono, na mimi nikasema tu support William Ruto. Kura yetu tukakawanya, milioni 4 nikapeleka kwa William Ruto, 1.3 Uhuru akapeleka kwa Raila, William Ruto akakuwa president. Mimi ndio niliongoza kampeni yake hapa kwa mlima na mali yangu, na nikafanya kazi mingi sana, akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kufika pale ametugeuka. Hata nilikuwa nadhani kama ni mbaya atavumilia sisi mwaka 5, afiche makucha tumchague te. Hakuvumilia, akaanza kutesa watu ya mlima from day one. Alikuwa ile mambo ya 207 hajasahau, alificha tu makucha atutumie tufukishe yeye. Akichapa hata kile kisu cha uongozi aitumie kumaliza sisi kama jamii. So mimi nikiwa pale kama naibu nikaanza kuona dalili. Akafuta watu wetu kazi, akaharibu biashara zao, akanyang'anya watu mashamba huko Kiambu. Huyu mtu akiona shamba halali. Sasa mimi nikaanza kuona hatari. Siku moja nikiwa pale Nyandarua nikaambia watu wetu, nimeangalia mimi naona giza. Mlisikia nikisema? Sema mimi naona giza. Akafurusha sisi. Uongozi wake ukaanza ni wizi na kupora mali ya Kenya, vile Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia. Watu wakaanza kulia vile Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amesema. Sasa mimi nikajiuliza, hii shida yote nimeweka watu wetu, what do I do? So mimi nikang'ang'ana na yeye nikiwa pale. Akijaribu kufuta mtu kazi, mimi nakataa. Akijaribu hii, mimi nakataa. Wabunge yangu wote, maseneta, akawapatia pesa wanipige na wapige jamii. So ikafika kiwango sasa nikaanza kumwambia hapana. Sasa kiliumana wakati ya finance bill. Mimi nikaenda pale kwa baraza la mawaziri nikamwambia, mimi rais, nimesikiza wa Kenya na hii maneno ya finance bill wamekataa, tafadhali tuachane naye. Akasema hapana, mimi ndio rais, ile mimi nataka ndio itafanyika. Wabunge ni wangu na niko na pesa ya kuwapatia, itapitishwa. Wewe hapana pinga serikali kutoka ndani. Nikamwambia rais, lakini si watu ndio walituchagua? Kama wanasema hawataki na ndio wakubwa wetu. Akasema wakubwa ya nani? Mimi ndio rais. Mimi nikasema basi, mimi nataka karani wetu kwa baraza la mawaziri, andika hapo nimekataa. Hii maneno haitaendelea na watu watakataa. Na kwa sababu tuko tu hapa, hakuna mahali tunaenda, andika hapo. Ikaandikwa minute, Riggy G amesema haiwezekani. Imeenda kimeumana, Wakenya wamekataa. Amerudi amesema nimekubali. Sasa pahali tume